Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti niwashukuru kwa kuweza kuchagua Manyemba leo kuja kutembelea shughuli za MKURABITA. Hapa Manyemba MKURABITA imefanya kazi kubwa sana. Kwanza tulikuwa tuna migogoro ya ardhi isiyoisha hasa katika kijiji cha Chiwondo. Lakini baada ya MKURABITA kuja kuweza kutupimia ardhi yetu, leo hii migogoro ile ya ardhi imekwisha. Imebaki midogo midogo, mmoja mmoja wa mipaka ya wilaya ya wenzetu wanatamani tamani ardhi yetu nayo wasogee kwetu. Lakini sisi wana Chamwino tumepimiwa na tuna uhakika na hati zetu. Jamani, si ya kweli hayo? Lakini zamani kulikuwa kuna migogoro mikubwa sana ya ardhi. Hivyo kupitia kwako mwenyekiti, mimi naomba nishukuru sana taasisi yetu ya MKURABITA. Najua ipo chini ya wizara ambayo mimi ni naibu waziri, lakini hapa najivua unaibu waziri na uweka ubunge wangu wa jimbo hili kwa kuwashukuru MKURABITA kwa niaba ya wananchi hawa. Na leo kamati mtashuhudia utoaji wa hati, kwamba yale yote MKURABITA inayoletaga ndani ya kamati, na nyinyi kama wasimamizi wetu wakubwa wa wizara yetu mmekuwa mkiyaona kwenye makaratasi, leo mtayaona kwa macho wananchi wakipokea hati zao wenyewe hapa. Lakini kabla sijakaa, ili niruhusu ngoma zije, mimi naomba, sisi huwa kawaida tunawaimbia wageni kanyimbo kadogo. Naombeni tuanze ngoma kidogo, tuanze sinojenda niliene na kamati libao, sinojenda nili na kamati libao, sinojenda niliene na Samia ya libao, sinojenda niliene na Samia ya libao, sinojenda niliene na Ndejembi ya libao. CCM, serikali, MKURABITA na kamati, Manyemba oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niruhusu burudani, alafu baadaye nichukue nafasi hii tena kukukaribisha ili uweze kuzungumza na wananchi hawa.
Kapitani Ngalio shangwe yo leo tarehe mwaka wakulima.
Naomba sasa tuje katika mada iliyotuleta hapa. Tumekuja hapa Manyemba, kata ya Dabala, kwa ajili ya kufungua masijala hii ya ardhi. Kwanza niwapongeze kuanzia mwenyekiti, wanakijiji na kamati zote tatu, mmekuwa waadilifu. Tunaona leo masijala imekamilika. Mmefanya kazi ya uadilifu, na hii ndiyo mama yetu Mheshimiwa Rais anachokitaka. Leo mnapata masijala, lakini pia tumesomewa kwenye taarifa hapa, mmeanza kukabidhiwa hati, na leo tumeambiwa Tutakabidhi hati kwa wanakijiji hiki cha Manyemba. Neno langu nataka kusema hapa kwenye urasimishaji, tunapoandaa hizi hati, kama eneo ni la kifamilia, baba na mama wanamiliki, tuhakikishe majina ya watu wote wawili yanakuwepo. Jina la mama linakuwepo, jina la baba linakuwepo. Si dhambi kwa hati moja kuwa na majina zaidi ya moja. Ndugu zangu, tujenge utamaduni sasa, wakina mama nao wawe sehemu ya kumiliki ardhi zetu. Na hii ina maana kubwa kina baba. Kina mama ndio walezi wa familia. Leo hii tunaona hapa kina baba tumekaa eneo letu, lakini eneo lililokaliwa na kina mama na watoto wadogo wapo.
Kama zilivyo halmashauri nyingine katika mkoa wa Dodoma, halmashauri ambayo imejengewa uwezo na MKURABITA ni halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Chamwino ndio halmashauri ambayo ndio tupo na vijiji kadhaa vimehusika vikiwemo Membe, Mahama na Manyemba. Manyemba oye! Manyemba safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya mashamba 2324 yamepimwa na hati miliki za kimila 1656 zimetolewa kwa wananchi wa vijiji vya Membe, Mahama na Manyemba. Na hata katika siku ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hati ambazo zitatolewa mahali hapa. Kwa hiyo kuna wamiliki ambao watapata hati zao baada ya kushiriki katika zoezi hili la urasimishaji. Kati ya mashamba 2324 yaliyopimwa na hati 1656 zilizotolewa, wakulima ambao wamepata hati zao takribani 294 na viongozi wa ushirika na vikundi vya wakulima 62 wamepata mafunzo ya matumizi ya hati miliki kiuchumi katika eneo hili. Mafunzo haya yamewezesha kutumia fursa mbalimbali za kiuchumi katika maeneo yao pamoja na kufanya au kuendesha kilimo biashara cha mazao ya alizeti, maembe pamoja na miwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya wakulima 294 waliopata mafunzo, wakulima 84 wamefungua akaunti za benki katika benki ya NMB. Na wakati zoezi linaendelea, mipango ya matumizi ya ardhi katika hivi vijiji vitatu imeandaliwa kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali wa halmashauri hii ya Chamwino, na mipango hii kwa kiasi kikubwa imewezesha kupunguza au kuondoa kabisa migogoro ya ardhi. Halmashauri imeendelea kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwa kupima na kutoa hati 108 baada ya MKURABITA kuwajengea uwezo wa utekelezaji wa urasimishaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye halmashauri hii tunaona kuna uendelevu na ndio nia na madhumuni ya MKURABITA. Mfumo tunaotumia ni matamanio makubwa au ni rai kubwa ya MKURABITA halmashauri iendelee kutekeleza. Kwa hiyo kwa halmashauri ya Chamwino kwa kweli wameendelea na wameweza kupima mashamba 108 na kutoa hati 108 katika vijiji vya Chifukilo, Suli, Chiboli na Nzali. Manyemba hoye! Chamwino safi! Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na urasimishaji ardhi unaofanyika hapa katika hii halmashauri, lakini pia masjala zimejengwa. Masjala moja ya ardhi ya Manyemba imekamilika na masjala hii itazinduliwa leo na Mheshimiwa Naibu Waziri wetu. Aidha, masjala nyingine inaendelea na ujenzi. Masjala hii ipo katika kijiji cha Membe na ipo katika hatua za msingi. Ni kijiji ambacho tumepita kabla ya kuingia hapa, kiko kule chini kidogo.
Taarifa ya ujenzi mwenyekiti alishatoa.
Sawa. Asante mwenyekiti. Pamoja na urasimishaji uliofanyika, lakini tumeweza kutoa vifaa katika halmashauri hii. Kompyuta imetolewa, GPS 10, kamera, printer, lamination machine pamoja na shajara mbalimbali kwa ajili ya uandaaji wa hati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna gharama mbalimbali zilizotumika katika utekelezaji, lakini kwa ujumla tu labda niseme ni shilingi takribani milioni 484 zimetumika katika urasimishaji wa biashara, urasimishaji wa ardhi mjini, urasimishaji wa vijiji, lakini pia Urasimishaji wa ujengaji uwezo wa wale wote ambao wamesharasimisha maeneo yao. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwa jina naitwa Dr. Serapia Mgembe, mimi ndiyo mtendaji mkuu wa MKURABITA. Kwa kweli leo ni kati ya siku ambazo nimefurahi sana. Nimefurahi kuona kijiji hiki cha Manyemba wanashangilia maendeleo, wanafurahia maendeleo na wamepata fursa hii ya kuja kupata maendeleo. Kwa uzinduzi wa jengo hili la masijala, manake tayari tumetengeneza ufunguo wa kuwafanya wana Manyemba sasa wawe karibu zaidi na maendeleo. Na baada ya kuwa tumefanya upimaji wa mashamba, tayari tumekwisha wapa mafunzo tukishirikiana na benki ya NMB na benki ya CRDB. Wananchi waliopimiwa mashamba yao wamefundishwa namna gani wanaweza kupata mitaji kwa kutumia hati hizo. Na nichukue nafasi pia niwashukuru sana benki hizi ya CRDB na benki ya NMB, kwa kweli wako sisi na sisi bega kwa bega, ni wadau wetu wazuri wa kutusaidia kwenye kuleta maendeleo ya wananchi. Na niwasihi wana Manyemba, basi nafasi ambayo wameipata wasichezee, waitumie, kwa sababu wako wengi ambao wangetamani kupata nafasi kama hii lakini hawawezi kuipata. Wao wameipata, basi nafasi wahakikishe wanaitumia vizuri. Na si vibaya nikichukua nafasi hii pia kwa moyo wa shukurani kabisa nikimshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amekuwa nasi bega kwa bega wakati wote, amekuwa akiruhusu sisi kupata fedha kwa ajili ya kufanya kazi, na ndio maana tumeweza kujenga masjala hii, masjala ya kisasa kabisa. Mtu mwingine anashangaa nyumba ya kisasa kabisa iko kijijini, lakini mimi huwa nawaeleza kila wakati hata walioko kijijini ni watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, walioko mjini watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja anastahili kupata maendeleo. Kwa hiyo wana Manyemba leo nafasi hii wasiichezee, waitumie vizuri, na sisi tutaendelea kuwaasa mabenki wakati wote wawe wanatembelea huko.